Wewe mbona kwenye mambo yako unakuwa upo serious sana, lakini kwenye mambo ya watu wengine haupo serious?
Kwa sababu
Maana mwanzo kipindi tunakaa chini tunaanza kulijadili hili swala, tulijadili vizuri kabisa na tuliamini kwamba siku mbili au tatu tunakuwa tushawapoteza wale watoto, tushawaua. Kila mtu anafuata maisha yake. Mimi naishi vizuri na mali zangu, wewe unaishi vizuri na hela zako. Lakini hadi leo ndugu yangu,
Hizo wewe unoma wengi. Umeona? Wewe unoma wengi kwanza, afu ufunuo haraka. Mimi nishakwambia hii issue mimi naifanya kitaratibu kwa sababu hii ni issue kubwa. Afu ni issue pambe yani. Mimi najua naimaliza chapu, mimi najua naimalizia wapi. Mtoto analindwa na dunia nzima. Umeona? Mtoto analindwa na halmashauri kuanzia ya kichwa hadi ya watu. Tunaelewa zile. Kwa hiyo sasa wewe vitu kama hivi hapa inatakiwa ni kuvumilia. Analindwaje? Ukimgonga tu kwenzi kanga, mtu alikuwa anapita tu hapo. Unasikia anambia wewe vipi? Mbona unampiga huyo mtoto? Hajui kama huyo mtoto ni wa kwako, kama amekukosea au hajakukosea. Mtoto sijui apigwi, mtoto sijui moja mbili tatu. Kwa hiyo sasa mimi ndio maana mimi nataka kwanza nikusafishie njia. Inatakiwa wewe nikutengenezee mazingira. Wewe kuvumilia wiki unaona noma. Umeona ukivumilia wiki na kutengenezea mazingira ya kuishi miaka 100 bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Kama hizo mali sijui nini ni hivi unaishi nazo hivi. Wiki tu unawaza, wiki unawaza, watu wanavumilia miezi miwili, afu baadaye issue zao inakuja naifanya uhakika. Unajua mimi nina issue ngapi kwa vile nimekuheshimu tu wewe. Mimi nina issue kibao. Hizi wiki wiki hizo ninazokuambia sikilizia sikilizia. Kuna issue za watu nilikuwa nazifanya, afu za wakuu. Wewe hela yako si ya mbuzi tu hii hapa. Nakufanyia kwa vile ni mselangu na kujua wewe hela gani wewe umetoa. Wewe milioni, wewe bi moja unaona ni hela ni. Watu wanatoa bilioni 10 huko afu nawafanyia nawaambia sikilizeni sikilizeni. Afu anatoa kabisa na advance, so wewe mpaka nimalize kazi. Wewe sikilizia mimi issue yako mimi namaliza. Nishakwambia namaliza. Hofu yako nini?
jua nilichokiona wewe sio kwamba unaogopa, yaani sijui nikuelekeze vipi. Ninachokiona kwako wewe unachokiogopa sio labda kuwazuru wale watoto kwa uharaka. Unachokiogopa ndo wao wanaoweka mgongo, wanaokingia mgongo, sio wanaokingia mgongo watoto ndo unaowaogopa. Sasa mimi nakuelekezaje? Hatuchekeshi usoni kama kisogoni. Pita nao hata wanaokinga mgongo hao, pita nao huwa.
Umeona tatizo wewe unao mapepe kinyama. Kwanza hao mapepe yako kama Saleh anapiga kona afu wewe unapiga free header. Wewe nipe siku kichele afu jambo lako mimi nitalinyosha. Wewe usiwaze. Wewe si umenipa issue mimi. Shida yako nini?
Sasa mambo ya Salehe tena naingilianaje?
Sasa wewe tatizo wewe una mawenge. Wewe
Kwa mwanangu wewe unataka unifanishe mimi na kitambi kile, si ndio hivyo?
mna utofauti gani? Sasa wale wale kasoro tarehe tu.
Dharau mimi sipendi mwanangu. Yaani mimi swala langu nikiwekaga nikitakaga liende hivi, nataka liende hivi. Yaani mtu ukishaitwa skankudu basi unajifanya una mambo mengi, maneno mengi, lakini vitendo vichache ndugu yangu. Sio hivyo, sio kweli. Maana ule mpango mimi nimekuahidi kabisa mzigo mnene na kuwekea mezani. Na tukakubaliana ukasema uhakika unatekeleza.
Umeona mimi ninavyoenda hivi? Mimi ninavyoenda hivi nikirudi jibu lako litakuwa uhakika. Nipe siku besi.